Sana. Kwa majina yangu ni Tolbaga Nywele Sauce.
Eyawa.
I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto, amen. Umejua watu waache kudanganyana hii Kenya. Kuna watu wengine wanasema oh, sijui nini. Kuna mwingine amesema hapa ati anatangulia Raila kuingia mbinguni. Umejua wenye waliandika Biblia au watu walikuwa wakora kutuliko. The same same Biblia yenye huyu jamaa amesoma hapa akisema atatangulia Raila mbinguni, ndio the same same Biblia pia nitamsomea hapa. Kuna verse ya Biblia inasema ya kwamba kwa zile vitu ambazo zinafanyika hapa duniani ndio pia zinafanyika mbinguni. Kwa hivyo kama umekataa Raila hapa duniani, ukienda mbinguni utapata Raila ndio bado kinara huko. So anza kuzoea Raila ukiwa hapa duniani, kwa sababu vitu zinafanyika hapa duniani ndio tena zinafanyika huko mbinguni. Utapata Ruto huko, utapata Raila huko, utapata Kasongo huko, hao watu wote tu mtapata huko. Gachagua mtampata akiwa amekaa huko.
Mpaka songa songa.
Songa songa mtampata tu huko mbinguni, na utampata tu akiwa kwa bunge la mwananchi kama Isai, kwa sababu Biblia inasema zile vitu ambazo zinafanyika mbinguni ndio zinafanyika hapa duniani.
Eyawa.
Kwa hivyo usifikirie kuna vitu vingine ita change. Na kuna Biblia tena inasema there is no life after death. Wewe ukikufa yako imeisha. Kwa hivyo tukienda mbinguni tutakutana tena Songa Songa akiwa kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Oh, hata wewe unaweza ongea, unaweza ingia kwa mada.
Eyawa.
Umejua hii Kenya tumedanganywa na uongo mingi, uongo mingi, mpaka zile kabila zenye wako wakora wamekuja wakuwa wakora. My friend, huku kitambo nilikuwa najua Wajaluo, Kikuyu na Kalenjin ndio wakora hii Kenya. Saa hii kabila zote ni ukora, hata Mluhya amekuwa mkora. Saa hii unaona Waluhya wametuletea Goliath na wameleta Goliath mbili at once. Saa hii hakuna kabila wakora kama Waluhya. Ukiangalia Yesu wa Tongaren ni Mluhya. Ukiangalia ule Jehovah Wanyonyi ni Mluhya. Ukiangalia Goliath kwa Biblia ilikuwa mmoja. Waluhya wameleta wawili. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, saa hii kabila zote Kenya ni werevu. Hata hao Waluhya wenye walikuwanga hivyo, saa hii ni werevu. Naingia kwa mada. Point number 1. Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alikuwa Omos, niheshimu kidogo. Rigathi Gachagua, songa songa, ukiongea nilikuwa nimenyamaza. Rigathi Gachagua alikuwa deputy president. Na mimi ule mwanasiasa mwenye sitakangi kwa hii dunia ni Rigathi Gachagua.
Eyawa.
Lakini kwa saa hii, kwa ile kitu alisema jana, nakubaliana na yeye 100%. Hii mambo ya kupewa Wakikuyu pombe mbaya hii. Alafu naona kesho kesho hapa wamama wa Kikuyu wanaanza kutoka kwa barabara na matawi ati haki yetu, haki yetu. Rigathi Gachagua, kataza hiyo pombe mbaya. Juu hiyo shida ya Mount Kenya, sisi watu wa Nyanza na watu wa Luhya ndio tunaletewangwa. Wakikuyu wakishakunywa hiyo pombe mbaya hawezi kufanya kazi yao ya wanaume, hiyo shida yote tunaletewa. That's why unapata Kikuyu anazaa mtoto mwenye mapua yake ni kubwa kama mapua ya ng'ombe.
Eyawa.
Mimi nataka niwaambie huyo ni Mbukusu direct. Hii mambo yenye unapata Mkikuyu kama ule mwenye anaitwa Ndindi Nyoro, ule ni Mkikuyu kweli? Ule si ni Mbukusu tu direct. Alafu nadanganywa ati hao ni Wakikuyu. Wakati wa kura wanakuwa wengi. Na Wajaluo na Waluhya, nyinyi pia mkuwe watu werevu. Hiyo mambo ya kuzaa huku tumia socks. Vaa kama driver operator. Ukienda huku Nyanza ndio utumie bure. Hii mambo ya kuzaa huku wakati wa kura unasikia 10 million strong imetoka Mount Kenya.
Na hakuna mwenye anaogopa kuzaa kama Kikuyu.
Eyawa.
Umewahi sikia Kikuyu amezaa twin 7? Mluya anazaa mpaka twins 8. Lakini wakati wa kura unasikia Kikuyu ni wengi, sijui wanazaanga saa ngapi. Na pombe pia wanakunywa, jaba pia wanakula. Ukienda kwa huku Mount Kenya unapata Kikuyu anatoka asubuhi anaenda base, ako jaba mpaka saa 7 ya usiku. Sijui hao watu wanazaa saa ngapi. Wakati wa election hatu wekundi wako wengi. Na Waluya mtu anazaa twin 7, twin 6, twin 4, twin 2. Sijawahi pata Kikuyu mwenye amezaa twins.
Eyawa.
Lakini hesabu ikuja ati Waluya ni wachache, ati ni 1.9, Kikuyu ni 7 million. Hiyo ujinga ni sisi Wajaluo na Waluya ndio tumeleta, kwa sababu wanaume wao wakikosa kuperform, sisi ndio tunachukua kazi yao. Mluya mwenye ana bibi 6, huyo si Mluya. Kwa hivyo mimi nataka kuadvise Waluya na Wajaluo, hii mambo ya kuzaa huku Mount Kenya muachane nayo, ili sisi pia tukue na namba huku Nyanza.
Dakika moja.
Hii maneno bana, najua kinasema hii maneno umejua hii bunge najuanga trend yake. Mtu akiongea tu kitu mzuri yenye anafaa kutrend, unasikia mtu pia anaingia kwa mada yake. Ndiye ikitrend yeye pia trend. Na wajua vizuri sana, na wajua venye mmoja hapa. Nasema hivi, watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, hii mambo yenu ya kutoka kila siku ati haki yetu, haki yetu. My friend, Nyanza na Western ati tuone wanawake wametoka nje ati haki yetu, haki yetu. Tunaelewana. Tunarudi kwa nyumba, twins, twins, twin, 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 twins.
Eyawa.
Tena wakitoka tena tunaelewana. Tunawapea tena twins, twins. Kikuyu wanaenda kwa barabara ati haki yetu. Alafu Waluya ndio wanachukuliwa, wananunuliwa pesa na Wajaluo, wanaenda Mount Kenya. Hiyo tabia tuwachane nayo. Mambo ya mwisho nikimalizia, mambo ya Oscar Sudi. Oscar Sudi ni mtu ambaye hajasoma, lakini mimi nataka kuambia Wakenya, kwa wale ambaye wanaweza saidia Wakenya ni watu wa Kikuyu wao wenye hatutaki na Wakalenjin, kwa sababu Oscar Sudi hajasoma, lakini vitu zenye anafanya zinakaa ni kama mtu mwenye amesoma mpaka university. Shida ya Oscar Sudi ni moja, watu wenye unasaidia ndio watu wabaya. Hakuna venye unaweza chukua 1.3 million unapea mtu anaenda kujenga nyumba matope, alafu anaweka masini hadi ta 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 ta, alafu anarudi hapa. Mimi nataka kuambia, namalizia hivi. Mimi kama Tolbaga nywele sauce, mimi kama Tolbaga nywele sauce, nataka kuambia Oscar Sudi, ukitaka kusaidia mtu, saidia mtu mwenye hiyo pesa inaweza msaidia.
Wacha kupiga Okanga bwana.
Saidia mtu, mimi sijaita jina ya mtu, wewe ndio unapiga Okanga. Ukitaka kusaidia mtu, oda oda, wacha nimalizie. Ukitaka kupiga mtu, ukitaka kusaidia mtu Oscar Sudi, saidia mtu ambaye ukisaidia unasaidia once and for all. Sasa tunasaidia mtu leo, anachukua pesa anaenda kununua posho mill, anaweka nyumba ya matope, ta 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 ta, amerudi hapa, alafu kesho kesho tena anaanza kusema ati Oscar Sudi amemuibia.
Eyawa.
Raundi ukisaidia mtu, saidia mtu mwenye atajisaidia kwa maisha yake yote.
Asante.
Wacha nimalize.